Ulijipataje katika wewe kama kukuwa mshukiwa, ulijipataje kuwa mshukiwa kwa hii kesi?
Kwa kweli mimi mwenyewe nilijikuta kwa hii kesi, nilikuwa nimetembea kwa boma ya Maina Njenga huko Wanyororo, ambapo ilikuwa on Thursday, na hiyo wiki ilikuwa inafuata on Saturday kulikuwa na mazishi ya Mukami Kimathi. So juu ya kisiasa na hawakuwa wanataka Maina Njenga ahudhurie hiyo mazishi, alikuwa anatafutwa, lakini hata si hatukuwa na habari, tulikuwa tumemtembelea. After kumkuta huku akatuongeresha, alafu akatoka. Saa ikabidi tulale juu kulikuwa usiku. Saa on Friday ndio tulilaulikiwa na ma DCI, tulikuwa tunaamshwa kwa usingizi. Ulikuwa unastukia umeegemezewa bunduki ambapo walikuja na misokoto 99 ya bagi na bunduki ya kujitengenezea, ambapo ndizo walikuwa wanataka kutuwekelea dini zetu, ati wamezitoa huko kwa nyumba ya Maina Njenga.
Wewe ni mmoja wa wale ambao tulikuwa nao pale kotini. Je, hebu tueleze pale kotini kumekuwaje leo?
Kwa kweli, kwa hakika siku ya leo imekuwa siku ya furaha sana juu tumepata ushindi ambapo tumeonelea koti likitoa uamuzi ambao kwa kwamba katika kesi yenye tulikuwa nayo ya Maina Njenga na wafuasi wake ambao walikuwa wameshikwa wakiwa washukiwa, na ambapo ilikuwa ni kesi ya kisiasa, na katika hiyo kesi tunafurahia koti imetoa uamuzi mzuri ya kwamba wamekuona hatuna makosa yoyote, ambapo maprosecutor ambao walikuja na hiyo application ya kwamba hawana ma witness wao wengine wamekosa kukuja kwa koti, wamesusia kukuja kwa koti, na hivyo kufuatia hayo ndiposa jaji mwenye alikuwa huku akatuamuru sisi tuko huru, na tunafurahia hiyo jambo kuona kwamba Kenya kuna haki na sheria huwa inazingatiwa, na tumeamini makoti huwa inafanya kazi. Kwa kweli ni siku ya furaha sana, sisi zote tumefurahia na tutazidi kudumisha amani na kukaa tukiwa Wakenya ambao wakiwa patriotic kwa nchi yetu, juu tunapenda nchi yetu. Ni vile tu siasa zinakujaga, ukikuta wanasiasa wawili ama ambao wakuu wawili wakibishana, sisi wa tuko chini ndio huko tutakuja kusuburiwa. Juu katika hii kesi mimi nimejipata kuwa hapo juu Maina Njenga, juu uamuzi wake wa kusema atasimama na Mlima Kenya kuwa mrithi wa Kikuyu, hiyo ndio walikuwa wanang'ang'ania na Rigathi, na hapo ndipo sisi tulijikuta tukiwa mikononi mwa serikali kushtakiwa, tuko kwa kundi haramu, mambo mingi ambayo yametokea, lakini ilikuwa ya kisiasa. Lakini kwa siku ya leo tumepata ushindi ambao Mungu ameturehemu nao, kwa sababu huo ni mkono wa Bwana ambao tumeshaupata. Nimeshukuru sana.
Pia vile vile wanasema kwamba huu kesi ilikuwa inachangiwa na siasa. Je, maoni yako kwa hayo ni gani?
Hayo ni ukweli, kwa sababu wakati tulikuwa kwa awamu ya kwanza ambapo Rigathi ambapo hakuwa amebaduliwa kutoka kiti, hiyo kesi ilikuwa na uzito mwingi sana, lakini baada ya yeye kubaduliwa kutoka kiti cha deputy, hiyo kesi wameona hawezi weza juu hawana hiyo nguvu ya kushinikiza au ma witness, juu ma witness wengi wamekuwa ni askari. Askari ndio walikuwa witness, na ndio tunaambia leo wengine hawako willing ku testify, wengine hawana na hiyo moyo wa kutoa witness kwetu ati tulikuwa tumefanya makosa. Kwa hivyo hii jambo ni la kisiasa, kwa sababu kama bado angekuwa ndani ungeona kweli bado hiyo kesi ingekuwa bado na uzito. Na bereni wakati tulianzisha hii kesi tulijikuta kwa koti, kwa kiingilio la koti kulikuwa kuna kujaga askari wengi sana, lakini leo hata tujaona Hata mmoja venye walikuwa wanakuja kutuuzia uoga ndio tusikuwe na umoja, kwa sababu wakati waliona kuna umati mwingi wanakuja kusikiza wafuasi wa Maina Njenga kusikiza hiyo kesi yake, walikuwa wanaletaga askari kutuuzia uoga tusikaribie hiyo kesi, ndio washida wakitushikaga mmoja mmoja na kutupeleka mafichoni na mambo ambayo sio.
Ulijipataje katika wewe kama kukuwa mshukiwa, ulijipataje kuwa mshukiwa kwa hii kesi?
Kwa kweli mimi mwenyewe nilijikuta kwa hii kesi, nilikuwa nimetembea kwa boma ya Maina Njenga huko Wanyororo, ambapo ilikuwa on Thursday, na hiyo wiki ilikuwa inafuata on Saturday kulikuwa na mazishi ya Mukami Kimathi. So juu ya kisiasa na hawakuwa wanataka Maina Njenga ahudhurie hiyo mazishi, alikuwa anatafutwa, lakini hata sisi hatukuwa na habari, tulikuwa tumemtembelea. After kumkuta huku akatuongeresha, alafu akatoka. Saa ikabidi tulale juu kulikuwa usiku. Saa on Friday ndio tulilaulikiwa na ma DCI, tulikuwa tunaamshwa kwa usingizi. Ulikuwa unastukia umegemezewa bunduki ambapo walikuja na misokoto 99 ya bagi na bunduki ya kujitengenezea, ambapo ndizo walikuwa wanataka kutuwekelea dini zetu, ati wamezitoa huko kwa nyumba ya Maina Njenga. Lakini hii zote ilikuwa shinikizo juu ilikuwa mambo ya kisiasa, juu ni Maina Njenga ndio alikuwa anatafutwa. Kwa hiyo harakati tukakuta huko kwake, kwa hiyo boma yake tukashikwa hapo.
Mtaimba kwanza, wacha tuombe. Nasema wacha tuombe. Inua mikono yenu juu tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo, mahakama, mawakili na hata nyinyi ambao mmekuja katika kikao hiki. Tunaomba amani, upendo na umoja katika nchi ya Kenya, tuweze kuwa na amani na mwongozo mwema. Tunaombea amani kwa askari wetu, wale wote waliotusaidia. Tunaomba amani ili tuweze kuishi katika hiyo nchi tunayotarajia. Amen. Amen. And the grace of our Lord Jesus Christ and the fellowship of the Holy Spirit.
Enda nyuma yetu. Enda nyuma yetu.